Ni sehemu ya visa mikasa kupitia KTV TZ Online. Mama aliyejulikana kwa jina la Bi Mwanaidi Juma mkazi wa Mombasa Unguja amelalamikia kitendo cha kutekwa mumewe Mzee Mcha Hassan Issa mara ya pili sasa, na wanaofanya kitendo hicho inadaiwa kuwa ni wanawe wa kuwazaa ambao idadi yao wanatajwa kuwa ni wanne, majina yanahifadhiwa. Kisa ni kutaka kurithi mali za mzee huyo ambaye yungali hai na inatajwa kuwa na nyumba nyingi mjini Unguja. KTV imefika nyumbani kwa Bi Mwanaidi Mombasa na baadaye mpaka katika nyumba aliotekwa mzee huyo Kisauni Mitondooni majira ya saa 2 usiku. Bi Mwanaidi Juma anasema amekuwa akisumbuliwa na watoto wa mzee huyo kwa kupigiwa simu, kujejewa, kusimangwa, kisa kutofanikiwa kuzaa na mzee huyo na zaidi kuonekana kwamba yuko kimali na maslahi kutoka kwa mzee huyo.
Kila mtu anajua tulipomchukua, tumetoa taarifa polisi, wako wa kituo cha polisi wanajua, wa jamaa zake wote wanajua, mliokuwa hamjui nyinyi, wako wenyewe jamaa zake wala si watu wapi, ndio maana hatujafanya taarifa. Kwa taarifa yenu.
Sawa, yote sawa.
Anatutia hasara, angetuzalia angalau ndugu tungemuona mama, lakini hata ndugu hana. Kaolewa mwaka 30 hana. Mwanamke faida gani? Hasara. Wakazi gani? Wakazi gani?
Msifanye hivyo nyie binadamu.
Mwanamke hasa alokuwa mwanamke kweli kaka mzalia watoto na watoto mashallah, alhamdulillah. Yeye kapata katutia faida, na faida gani kwenye familia yetu? Faida gani anatia kwenye familia yetu? Hebu tuambie. Mitihani. Basi kwa taarifa,
Mlaanini shetani, mlaanini shetani nyie binadamu na nyie wanawake mna watoto, yatakuja kuwafikeni.
kwa taarifa yenu, kwa taarifa yenu, kwa taarifa yenu na yatokezee kwa taarifa yenu, hatumtaki tena bibi yenu kwenye familia yetu, na tushatangazia rasmi ulimwengu mzima, habari ipo na hatumtaki. Alafu mume mwingine amuoe mchawi mwenziwe. Watu wote wanamjua kama mchawi, watu wote wanamjua kama mshirikina, watu wote wanamjua kama alikuwa malaya, watu wote wanamjua kama alikuwa fisadi, wanamjua kama mtu kila aina ya balaa anayo yeye.
Akizungumza kwa masikitiko mke huyo juu ya tukio la kutekwa mumewe na watoto wake mwenyewe usiku wa Jumapili na kupelekwa kusikojulikana ikiwa ni mara ya pili kufanywa kitendo hicho. Na hapa Bi Mwanaidi anaeleza jinsi mumewe alivyotekwa kwa mara ya kwanza na ya pili na madhila mengine ambayo amekuwa akikutana nayo.
Siku ya mwanzo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Akatoka hapa nyumbani kama saa 6 kasoro dakika 5 anaenda msikitini. Tumekaa mpaka kufika saa 8 mume wangu hajarudi. Na si tabia yake, akimaliza kusali anarudi. Nimekaa mpaka saa 8 nikaona sijamuona, nikampigia simu mwanangu huyo. Nikamwambia, Makame, vipi babako unaye huko? Akanambia, mimi siko na baba, wewe uko wapi? Akanambia, mimi niko Kembe Samaki bustanini. Nikamwambia basi babako hayupo. Hayupo eh. Kenda wapi? Nikamwambia sijui. Lakini njoo hapa msikitini utizame, pengine yupo au pengine kumetokea ajali, utauliza utaambiwa. Akaja msikitini, alipokuja hapana mtu, akauliza kumetokea tukio gani, akaambiwa hakuna kitu. Tukakaa mimi mpaka kufika saa 10:30 nikaenda polisi Mazizini kwenda kupiga ripoti kwa mume wangu, kaenda msikitini mpaka saa hizi hajarudi. Basi nikaandikiwa karatasi, nikaambiwa karatasi hii, mimi nikarudi na karatasi yangu. Jana juzi alipokuja mume wangu, mimi niko hapa, nikapigwa simu, baba kaonekana. Baba kaonekana wapi? Huyu mwanangu. Yule baba alitoroka mle ndani alimokuweko kwa wanawe. Aliponambia mimi wanawe walikuweko jikoni, wengine wanachezea chezea simu, kuchezea simu, wengine wanashughulika na pirika zao. Yeye akatoka kidogo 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 mpaka kwenye geti. Geti lilikuwa wazi, anakokomelewa ni milango. Alipoliona geti liko wazi akaondoka. Akasema nikapita mwituni kwa mwituni, mwituni kwa mwituni, kutoka Kijichi mpaka Mwanyanya kwa miguu. Hapo ndo akapiga, akamwomba mtoto simu, maana hana simu. Akamwomba mtoto simu, akamwambia niazime simu, akampigia yule mwanae, akaenda akamchukua. Alipokuja sasa mimi nikamuuliza, mume wangu wewe ulikuwa na usalama gani nyumbani? Akanambia kule ni kuteswa na kupewa madawa. Napewa madawa nikinywa kwenye vikombe na kunywa kwenye nini na kunywa mimi, basi ndio hivyo. Na watu nimesomewa, watu wamekuja kusoma kwa muda wa siku 8.
Nasomewa mie tu, wengine wanakuja siku nyingine kusomwa, mimi mwenyewe hata sina habari, huona tu watu wanaondoka. Lakini nilikuwa sipewi fursa ya kutoka pahali popote, nalala ukumbini na watoto wanaume, naenda chooni kukoga, naishia ukumbini kwenye kochi kwa muda wa mwezi mmoja na siku 6. Hapo ndo tulipoishiana. Nikalia, akanambia mke wangu usilie, shukuru kwa umeniona. Mimi nilikuwa nataka nifanye vyovyote nijiue, lakini nikakufikiri, halafu nikamfikiri Mwenyezi Mungu atakwenda kunihukumu vipi. Lakini ilinijia kwa mimi nijiue, sina raha ya dunia, sina uhuru. Kwa hilo ndo tulilomaliziana mpaka kufika jana. Tumekaa tunazungumza, ndo namwambia mume wangu, lakini mume wangu sio atakuteka tena hawa. Akanambia haiwezekani. Namwambia inawezekana, kwa sababu mume wangu ulivyoondoka washanitukana sana, mie mwanga, mie mchawi, mie nafuga majini, mie mshirikina, hawapati mali za baba yao, hawapati maamuzi ya baba yao, yote mimi ndo fisadi. Ndo tulipofikia hapo. Haikufika saa 2, huku amekuja kuvamia watoto wa mume wangu na wajukuu wa mume wangu wanaume. Ya huku hata kuelezea alokuweko huku, mimi naeleza kule. Kule walivyokuja wakamkuta huyo mwanangu yuko nje. Sisi tuliposikia huku kuna purukushani, tukajitia ndani, tukazima taa zote. Mimi nikaingia chumbani na mume wangu kwenye kitanda, tukakaa tunatetemeka. Namwambia, je, mume wangu vipi? Si nimekuambia tutavamiwa? Anambia mke wangu watoto hawana radhi. Nikamwambia hata kama hawana radhi, lakini leo ashatuvamia. Tukakaa kitandani, wakavunja milango. Walipokusha kuvunja milango, wakauliza Sania, mwite Sania. Wakauliza chumba gani alichokuweko baba? Sania akamwambia sijui. Nionyeshe chumba alichokuweko baba. Kulikuwa vyumba viwili tu vimefungwa, vingine viko wazi. Bahati nzuri wakaja kile chumba nilichokuweko mie, wakapiga mateke, wakavunja, wakaja wakanikuta tumekaa mimi na mume wangu. Nikamwambia mume wangu, leo ndo mie na wewe mwisho wa kuonana, hatuonani tena, kwa sababu uliniambia wakikuteka hawakutoi tena. Kwa hivyo sasa hivi washafika na mimi na wewe buriani hatuonani, tusameheane. Akaingia pale, akaja akamchukua baba yake. Alipomchukua baba yake akaenda akamweka ukumbini, alafu akaja akanambia unajificha nini wewe? Si fisadi tu. Mwanae wa kike akatoka. Zaidi ya ukumbini atakusaidia hata kuhadithia yule.
Huyo mtoto labda unamjua jina lake?
Huyo mwanawe nimemlea kwa mkono wangu akiwa yuko darasa la 4 anasoma, anaitwa Mgeni Mcha Hassan. Ndo aloingia chumbani akanipiga makofi mawili, wakamchukua baba yao tena ya ukumbini, ndo yalishia na yule. Maana mimi sikutoka tena ukumbini, hakutokeki.
Watoto wa Bi Mwanaidi Juma, Thania Hilali, Saida Hilali na mjukuu wa Bi Mwanaidi Khairat Othman kwa pamoja wameelezea juu ya kadhia ya utekaji ambayo ilifanyika siku ya jana saa 2:30 usiku.
Sisi tulikuwa tumekaa ndani, baada ya kukaa ndani tukasikia geti linagongwa. Tukawa hatukufungua, tulipokuwa hatukufungua wakachupa ukuta, baada ya kuchupa ukuta wakaizunguka nyumba yote nyuma, baada ya kumaliza wakaja mpaka mlangoni. Wakagonga mlango haukufunguliwa, wakaanza kuvunja mlango wa mbele. Baada ya kuvunja mlango wa mbele wakaingia ndani. Kuingia ndani wakazunguka kutafuta, baadaye wakavunja mlango wa chumbani, wakamtoa mzee, wakamchukua, wakaondoka naye.
Saa 2:15 jana tumekaa tunaangalia TV hapa, kidogo tukalisikia lango linagongwa kwa mahasira vile. Tulikuwa nake peke yetu, tulishindwa kidogo kwenda kufungua. Nani anafanya hivi? Haikufika hata dakika 5 wameparamia juu kwenye ukuta huu hapa. Akapita ndani wa mtoto wa kiume, alipopita ndani akafungua mlango. Baada ya kufungua mlango kule, kumbe wako 12. Kuingia hapa tunamtaka baba yetu. Baba yenu yuko wapi? Na baba yenu mnaye nyinyi wenyewe. Sisi tunamtaka baba yetu, hatukubali. Mmoja akakaa pale kwenye kiti kile, Waliobakia wote wakaanza kuingia ndani. Wakenda kule wanaingia ndani. Sasa katika kuingia ndani ile, kabidi wale watoto wangu wanawazuia sasa ili wasiende mle ndani ya vyumba, hawajui wanaenda kukusudia kufanya kitu gani. Tayari wakaanza kuwashambulia, wakampiga mwanangu yule pale, wakampiga na mwanangu mwingine yule kule. Sasa katika ile kupiga mimi nimekaa kitako na kinga sasa. Na wakati huo ilikuwa mimi mtu mzima ndani peke yangu. Wao wamekuja wangapi? 12, wanaume 4, wanawake 8. Sasa na kinga ile wasiwapige wale watoto. Sasa mimi na kinga huku, wao wako huku, wako huku, wako huku. Kabidi huu mkono na mie tayari wakanishambulia huko. Naona nikaa pale siwezi tena kuwakinga wale watoto kutokana na vipi, tayari mie huku washanipa majeruhi. Nimetoka zangu, nilipokusha kutoka zangu chumbani kule, mmoja tayari kenda kaanza chumba cha kwanza. Kaingia chumba cha mama pale, kapekua, walipokusha kupekua, wameangusha manguo chini, wameangusha manguo mivunguni, wanatafuta baba yao mpaka mivunguni mle. Kweli baba yao inaelekea tu kwenye begi. Kama hakukusudia shari. Wakatoka chumba cha pili, wa pili. Alipokwenda wa pili huyo naye akaingia chumba hichi. Sina nguvu ya kuwazuia kutokana na huu mkono tayari vile walivyokusha kunibena pale. Wameingia chumba hichi wakaanza kuvuruga vuruga, katupa maguo chini, wakavuta mabedsheet yale wakaangusha chini, anatafutwa mvunguni, hakuonekana. Wakaingia mpaka chooni. Wamekwenda chooni wakafungua tupu, wakaenda chumba chengine tupu, wakatoka kule. Kutoka akaenda chumbani kwangu, Mwenyezi Mungu akajalia kile chumba nimekomea, ufunguo hamna. Wakatoka sasa wakakaa ukumbini. Matusi sasa. Washirikina wakubwa, mmemchukua baba yetu, mnamroga baba yetu. Sasa mlijuaje kama tunamroga baba yetu kama nanyi hamkuyafuatilia? Kama sisi washirikina, na nyie tutakuwa washirikina hivyo hivyo. Akatoka tena pale, alipokusha kutoka akaweko mwanamume mmoja kidogo akawa na siasa, akamwambia tutokeni, sisi hatukuja kupigana wala kugombana hapa, tulilokujia moja. Wametoka kufika pale kwenye geti pale, wakenda wakakaa uwanjani wakatukana matusi ya nguoni, washirikina wakubwa, mambwa wakubwa, mmekwisha nyie, manake huyu baba yetu mmekuja kumchukua kwa sababu ya kuwalisha wao. Kwani yeye huyu baba yenu ndio mtoaji riziki? Ndio tushawaambia hivyo na tunaendelea, tutazidi kumtafuta baba yetu. Majirani wote wakatoka nje, wale wakaingia kwenye gari wakaanza kuelekea huko walikokusudia.
Kiukweli kwanza kitu ambacho kilinifanya mpaka matusi haya yakatokezea, niliona ipo sababu ya kuwapigia simu nikaja kuwatuliza kutokana na ishu ilivyoendelea. Walimchukua baba yao, washamchukua baba yao, wanaanza kutoa matusi, wanatukana kwa watu, mameseji yalikuwa hayana maana. Nikaona ipo sababu ya kuwapigia simu na kuwatuliza kwamba hili jambo si jambo zuri, kwa vile washamchukua baba yao, bora yafanye yaishe. Lakini hatima yake matusi yaliyotokezea ndo hayo. Walitutukana, wamesema sisi ni watoto wa haramu, sisi tunafanya baba yao baba ya taifa. Kwa hiyo kiukweli haya maneno yameniumiza, lakini nilikuwa sina wa kumshtakia zaidi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama polisi kama walivyojinata wenyewe wao kote huko, wao washaenda kuzungumza nao na wanayajua mambo yote na wanatucheka. Kwa hiyo hakuna mhukumu zaidi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu na niliswali kwa ajili ya kumshtakia yeye. Mimi nilikuwa naomba rais alitizame hili jambo kwa jicho la huruma, kwa sababu sijaiona haki ikitendeka kwa hili jambo. Na hisi ni upande mmoja tu unaopendelewa. Je, wamtizame huyu mama hana haki na mume wake? Je, kuna sheria ya mtu kumwachanisha na mke wake ikiwa yu hai? Naomba alitizame kwa jicho la huruma sana, kwa sababu huyu mama anaumia na anazalilika, na sisi vile vile tunaumia. Kwa sababu kama ingelikuwa hawa watoto wanampenda kweli baba yao, wasingelimwacha miaka yote 32 bila kumpitia, kumuuliza na kumshughulikia. Baba yao akianguka anaanguka na sisi, akiumwa anaumwa na sisi, na katika raha zake huwa anatukumbuka sisi zaidi, kwa sababu sisi ndo tunaompa faraja, ndo tunaompenda, tunamlea kwa mapenzi. Na kama wao walikuwa na mapenzi na baba yao, wasingelimpeleka mental na kumpeleka sehemu ya watu wandaazimu, wakamchomesha sindano, wakamfanya baba yao mwandaazimu kwa ajili ya kutaka kitu gani? Hapo kwa mtu yoyote mwenye kuliangalia hili anajua lazima hawa itakuwa wanahitaji mali ya baba yao, na si kwamba anamhitaji baba yao, kwa sababu baba yao tayari wameshamchukua. Au angekuja kihekma, kibusara kuzungumza na wazazi. Hakuna mzazi anayemkataa mtoto wake hata mmoja. Naamini hata wao angekuja kihekma na kibusara, mzazi wao angerudi matoi ya chini. Kama hakuna nini yoyote yale, yani kuna conflict yoyote baina yao, basi ingeliondoka.
Lakini wao wakija kazi yao ni kututukana, wametutukana siku nyingi. Tumechoka, tunaomba rais alitizame kwa jicho la juu na naomba alifanyie kazi kwa sababu huko kote tumeshashindwa sasa. Na hisi itakuwa hiyo fundisho kwa wengine, na wao wanajinata zaidi kwa sababu wao wanajiona wako juu, hakuna mtu yote anaweza kuwashinda zaidi yao. Kwa hiyo naomba rais alitizame, inaniuma sana kwa sababu sisi tunampenda huyu mzee wala hatumtakii mabaya. Na ingelikuwa sisi ni wachawi au washirikina tungekuwa tushamuua, kwa sababu tunaishi naye, tunakula naye, tunampikia, tunamfanyia kila kitu. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, uweze kulishughulikia hili kwa hawa askari wa Zanzibar ambao wanapenda kuburuza kesi kama hizi, ili na wao waweze kuwajibika inavyostahili. Kwa sababu huyu mzee ana mateso. Wakati alipotoroka kwa mara hii alikuja kutuelezea haya yote, na ingelikuwa huko aliko anapata raha, basi naamini asingelikuja kwetu sisi. Na sisi kwa sababu tunampenda na tunamjali. Na hao mapolisi wanapopelekewa hizo kesi na hao maskari huwa hawashughulikii kitu chochote. Wanatupuuza na wanasema hiyo ni kesi ya familia, kwa hiyo haina haja, wale ni watoto wake, hata wakimuua basi. Je, hiyo ni haki? Naomba niliangaliwe hili kwa umakini zaidi.
KTV TZ Online hata hivyo imepiga hodi kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi Hassan Dasiri ambaye amekana kufahamu chochote juu ya kadhia hiyo licha ya familia kudai mara kadhaa wamekuwa wakitoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Hizo taarifa nzuri ambazo unazo zingekuja kwetu kwa wakati, bila shaka zingetusaidia sana. Kwa hivyo hapa katika kipindi hichi unatuambia tu ndugu yangu mwandishi yaliyotokea, na unataka sema jeshi la polisi limechukua hatua gani. Mimi kama kamanda yote yanatokea siyajui haya mpaka dakika hii. Cha msingi wewe ulisaidia jeshi la polisi katika hili, wala tukisema ulisaidia usiogope. Mwandishi wa habari ana role kubwa kusaidia polisi katika kazi zake.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, yote haya yanatokea sababu ni mali. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ni kama mtafaruku wa Juma Mbaruku, lakini ndo maisha ya sasa jinsi yalivyo. Ili kuweza kujua hatima ya sarakasi hii, endelea kufuatilia visa mikasa ya KTV TZ Online. Utapata kujua upande wa pili wanazungumza nini. Usisahau kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.